Na huyu Side hajaanza jana, tangia toka alivyoshuka jiji la Dar kachukua biashara yake ya lipstiki.
Eh, eh, ni
Yeye kasema hataki kuiba, hataki kumnyang'anya mtu, hataki kumtapeli mtu. Yeye kasema anataka kufanya biashara na biashara zake ndo hizi jamani, lipstick.
ya lipstick. Lipstick nzuri matte, lip shine color.
Aha. Ehe. Na mkitaka namba za simu, ehe, popote ulipo anakuletea, popote ulipo jamani, anakuletea na hana ubabaifu, kasema jamani, huyu muha mwenzangu.
Popote ulipo una wala ubabai.
Ehe, kuna wadada wanapendaga hizi Vaseline jamani, ana Vaseline. Vaseline shilingi ngapi?
5,000.
Haya, Vaseline ni 5,000. Hii hapa ni nzuri sana ya kama wewe nani lipstick ya, lips yako inakuwa kavu kavu, basi hii hapa ni nzuri. Hii anapaka mtu yoyote, mwanamme mwanamke anapaka.
Shine color na
Kilips kinakuwa cha pinki pinki. Haya, hii lip shine jamani,
ina color ukipaka inakuwa ina color hiyo.
ukipaka inakuwa pinki eh?
Mm.
Mhm. Jamani, mambo ndio haya haya. Na huyu hapa muha mwenzangu, ila huyu ni muha, mimi Manyema. Basi kwa hiyo vitu viwili tofauti, ila ndo njia moja.
Mimi nauza miwa mizuri. Sasa hivi wanaogopa, wanasema oh, mamiwa matindi, lakini mimi nimejitolea kwa sababu hii ni kazi yangu iliyoniweka mjini.
Mhm.
Unakuta mpaka nauzia kina Esma hivi. Kwa hiyo nauza kitu quality, nauza miwa mitamu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nitafuteni hata hapa kwa Esma napatikanika.
Haya, namba ya miwa, unaambiwa namba ya miwa hapo. Watajie namba yako ya miwa, ehe, wakikupigia una simu kwanza.
Simu ninayo. Sema hapa ilipo imezima chaji.
Imezima. Sasa utafanyaje biashara jamani ya miwa?
Lakini mimi natanga miwa iko vizuri kabisa, ni mitamu.
Ndugu zangu, mitamu.
Wanaogopa wanasema wanamenya vitindi, lakini mimi nauza miwa iko vizuri kabisa.
Bebe Naje unataka uchukuliwe kitu gani lakini mbona na nani?
Yaani mimi wanisupport tu.
Mimi ndo mteja wake namba moja.
Esma
Kama unavyoona kila siku nakula miwa ananiletea.
lazima uchukue miwa.
Na kama wale ndugu zetu wenye maduka jamani, ndugu zetu wenye maduka. Kwanza miwa ni mizuri. Miwa inasaidia kibofu chako cha mkojo, inasafisha.
Mwenye ugonjwa wa manjano, mwenye ugonjwa wa manjano,
Na meno pia. Kwani hizi zina nani ipo?
Hata meno nakaza meno.
Ah, inakaza meno kwa sababu vile unajua muo kuutafuna hatari. Inakaza meno, inasafisha kibofu cha mkojo, mambo ya UTI, magonjwa ya UTI huyapati, kuna magonjwa tofauti tofauti huwezi kuyapata.
mwenye ugonjwa
Kanaambia na manjano, sijui kweli, manjano kweli?
ugonjwa wa manjano unatoa miwa. Nishauzia sana wateja wana.
Ehe. Kwa hiyo kama wewe una duka lako au una ofisi yako, yani anakuwa anakuletea, mimi ananiletea kila siku, lazima niletee kipakti changu cha mua, toroli lake lile pale. Kitololi chake kile pale amekipaki pale.
Nimekupa kibali.
Ehe, jamani, biashara ni kusapotiana. Wakaka hawa hawajataka kuwa wezi.
Na lipshana unapaka hizi unapaka kila siku shike hizi.
Nimemwona Naji alipaka juzi hizi za pinki, alipaka kimoja nani lips yake ikawa pinki.
Hii pia hapa. Na
Sema mimi simu yangu imewaka, sina nitakutajia namba yangu ya simu.
Jamani, mmeona eh? Japo jibi zangu wananimalizia hawa watu.
Mimi najua wewe ni madamu bwana, tusupport na hivyo hivyo.
tumalizi jamani.
Wewe ni madamu wetu bwana, najua una baya, ukifa uozi.
Ah.
Hapo umetushika kamba.
Haya, taja namba yako wakupigie uende ukauzie miwa.
Unatusupport wadogo sana. Namba yangu
Jamani, wasapotini jamani.
06 14 47 38 65.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Mimi Muha Mugabo muuza miwa.
Haya, kuna mtu anasema kusaga miwa unaweza. Jamani, unataka kumpa kazi. Jamani, ngoja niwapeni story ya huyu kaka. Huyu kaka alikuwa anatembeza miwa.
Ndio.
Saa nyingine miwa anakuwa anarudi nayo, saa nyingine ndo wanampiga mitama, miwa inachukuliwa.
Ndio.
Sasa akaamua, akaomba, akawa anajifunza, anatoa 10,000, anafundishwa pikipiki.
Ndio.
Lakini akaja akapata ajali kwa sababu sio kazi yako hiyo.
Ndio. Ni kweli.
Unaelewa? Lakini mkimpa kibiashara cha kusaga miwa, kusaga miwa unaweza?
Kukamua juisi fresh napiga kazi. Vikazi mbalimbali.
Mkimpa kazi zozote, kazi nzuri, hata hiyo ya miwa itakufaa. Kazi yoyote, hata hiyo mnamwekea kibanda, asiwe anazurura na toroli, anaanza kuuza juisi ya miwa.
Ndio.
Jamani wadau.
Vikazi mbalimbali mnisupport. Mimi kijana ambaye sitaki kuiba, mimi napambana. Ndio maana toka siku nyingi nikauza miwa, nikahamia kwenye bodaboda. Nilipopata ajali, mamangu akaniambia achana na hizo kazi, rudi kwenye kazi yako ya miwa. Lakini kazi nisharudi, naona na umri unaenda. Kwa hiyo kazi kidogo inanichosha.
Kwa sababu utembeaji, michubuko nini tunajua.
Kweli.
Kwa kama kuna hata kakazi, sijakataa mnisupport hata kazi yangu, ila kama kuna kazi hata kingine huko, mnamcheki Madam Esma hapo ananitafuta mimi, anajua pa kunipata, hata na namba yangu si nimetaja hiyo hapo.
Kweli. Ehe, ngoja tuiandike. Ehe, ngapi ngapi namba ya miwa ukihitaji au ukitaka kupa kazi, 0 06
06 14
14,
47
hata namba yako haujui, 47
47 38
38
65.
65. Jamani, mpeni kazi jamani, hata ya miwa, kibanda cha miwa.
Kazi mbalimbali.
Maana kazi ya ulinzi huwezi wewe, ya majani pia huwezi, ya nini utaweza kweli? Ushazoea fundi kwenda
Wewe wanitafutie kazi tu.
miwa. Haya, tunaandika muuza miwa.
Muuza miwa.
Muuza miwa.
Wanisupport ya roho. Kakazi, hata kama kuna kakazi, sinaga mkono mrefu mimi, sinaga kuiba, sio cha kwangu.
Tayari achana nayo haya basi. Nani?
Kwa hiyo wewe unataka utangazie wewe tu. Umeona huyu naye huyu. Ehe, haya ongea. Oya, ehe.
Naitwa Side Malipstick, nadhani mnanifahamu.
Wananimali mama.
Unaona nishawatajia na namba kabisa jina hapa muuza.
Naitwa Side Malipstick. Esma mwenyewe hanunui lip shiner mpaka anipigie mimi simu nimletee, na hizi nimetoka kumletea na hizi namwekea hapa.
Toba. Ehe.
Kwake namwekea hapa.
Jamani, hizi zinabadilisha rangi, unakuwa rangi fulani, clips gani?
Yes. Unakuwa na pinki nzuri sana.
Eh.
Kwa hiyo na ukinihitaji nanipigia simu na kuletea popote ulipo.
Ehe.
Mimi napatikana Makumbusho sana. Inaitwa Side Malipstick. Nadhani asilimia wengi
Wanalijua bango lake.
wanajua bango langu hili. Side Malipstick.
Ndio.
Nipigie simu na vitu vizuri na kiukweli na lipstick kavu, makeup, in your face, lip liner, contour, pro concealer zote unazipata kwa Side Malipstick.
Ehe.
Namba yangu ya simu ni 0
Jamani, Muha umejua hadi nani majina yote ya nani wako.
Ni kazi yake.
Namba yangu ya simu ni 0, andika hapo namba ya simu.
Nitajuta leo. Haya, namba yake ya simu ni 0 7 1 2 16 38 68.
Ni 07 12 16 38 68. Hiyo ipo WhatsApp, na WhatsApp ukienda na kwa na Maside Malipstick.
Haya, huyu muuza, naandika tena huyu. Niandike Side ma lipstick.
Malipostiki bado mkikameno tutakuchosha.
Side ma lips.
Lipstick.
Haya, ma lipstick.
Uweza kwako kushachukua hizo.
Ehe, za kwangu nishachukua sana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni chukua namba hizo nipigie na kuletea popote ulipo kwa bei rahisi na ni nzuri sana.
Eti kasema eti uweke namba, eti mtu anataka eti namba ya M-Pesa.
Hiyo namba ya WhatsApp hiyo.
Kweli jamani, sawa kutafutia balaa. Namba ya M-Pesa jamani, kazi yake ndo hii. Hayo M-Pesa anaiwekea wapi?
Ya nini?
Atakuwa anatembea na nani? Eti uende ukafungue nani ya M-Pesa?
Nini? Hiyo ndo fani naijua, sio watu wa Kigoma bado najua sana vitu vya upodozi. Yaani tunajua tukikuuzia tunakuuzia kitu ambacho tunakijua.
Ehe.
Nikikuangalia ngozi yako najua makeup gani unaweza kupaka, lipstick gani itakupendeza na kila kitu, contour gani, concealer nini hivyo yani.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo siwezi kufanya kazi ambayo sielewi.
Ehe.
Hiyo ndo kazi naielewa na ndio inaniweka mjini. Kwa hiyo cha msingi namba ni hizo, ukihitaji nakupa.
Mhm. Mhm. Sasa huyu jamani anataka eti lete full name ya M-Pesa ya miwa. Hasa mie full pesa ya miwa jamani, kweli jamani. Full pesa ya Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Leo niko na ndugu zangu Waha, nimewasupport, tunasapotiana biashara.
Nashukuru, nashukuru alo.
Mambo kusapotiana.
Ehe, wamelia sana mpaka nimeonea huruma.
Kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Wewe hujalia? Kwa hiyo hujalia, nitoke.
Esma mambo.
Wamelia sana, oh, maisha magumu jamani.
Kweli maisha yamebana huku mtaani.
Nikawapa risala kidogo, nikakumbushia sie tulipotoka mpaka sasa hivi tuna kijiduka jamani, hapa tunauza vitambaa.
Halo. Sasa hivi tumeshakuwa tu mastaa.
Kweli.
Tumejitafuta, tumeishia kwenye vitambaa lakini bado
Uko wapi Ibra?
Hapo ni kweli, hapo pakubwa, hapo
tunaendelea. Ehe.
Haya.
pakubwa penye tunakubali.
Alafu tuna nani nguo kama hizo, tuna vitenge vya Kigoma, Umeona?
Tuna vitenge vya Kigoma, vitenge waxi. Angalia kuna kutangaza. Tuna vitenge vya Kigoma waxi nzuri.
Ehe, haya Mkigo.
Kwa dada yangu Hefu.
Sasa ukimpa kazi hapo yuko nyumbani kabisa.
Yaani hapo umenipeleka nyumbani hapo.
Nyumbani kabisa wa Kigoma wenye.
Yaani waxi nzuri, safi.
Eti wewe ushawahi kumwona mtu wa Kigoma anauza kitenge kibaya?
Bazee hakuna.
Ah, we hakuna.
Hakuna. Yaani ukitaka vitenge vizuri
Unaona hiyo?
Wauza vitenge wote wa Kigoma.
ni watu wa Kigoma. Ukinunua
Kigoma wapo.
Waletaji wote.
sehemu nyingine umepigwa.
Maana kitenge kingine ukikifua siku moja tu, siku ya pili ukikianika utasema ni ngano, lakini
Hata waogopi biashara.
Haya jamani, subiri kwanza.
kizuri.
Bebe Nadia anasema hivi Watanzania wanataka kumchangia muuza miwa.
Ni kweli.
We tulia, una bahati.
Tajiri.
Haya jamani, namba yake ya simu tumeiweka hapo.
Ni kweli.
Au hebu rudia tena namba yako ya simu. Hebu rudia.
Na simu yenyewe imezima chaji hiyo.
Sasa suruali utaje vizuri
Hasa chaji wewe jamani, mwambie mama akuwekee chaji.
Hii simu yenyewe namba yenyewe hata bado sijaikariri nimpa, lakini akaunti yangu iko fresh.
Akaunti gani tena jamani?
Ya kwenye simu yangu hii hapa.
Yaani jamani mimi leo najuta.
Esma, ngoja nitangaze.
Sikiliza wewe ina maana wewe namba yako haujaikremsha.
Bado umeona haka kalaini ni kapya.
Lakini silani usi umetaja hapo.
Nimetaja hii hapa.
Bebe Naji, naomba nisaidie watajie namba ya muuza miwa jamani.
Ni kweli kako hapo, mbona nimetaja?
Umetaja lakini namba yake hajaikremisha anasema.
Sio umeweka save.